Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ni nyota wa mchezo huu Fiston Mayele. Hello, how are you?
Kiswahili naongea kidogo.
Mambo vipi?
Poa.
Kwanza hongera sana kwa kuipa Yanga ushindi katika mchezo wako wa kwanza kabisa wa dabi.
Nina furaha kubwa sana, ni furaha kwetu. Unajua ilikuwa ni mechi ya kikombe tunachukua na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa goli nilikuwa niingisa leo.
Wakati ujaja Yanga ulikuwa unaisikia dabi ya Simba na Yanga. Wakati unakwenda kucheza, nini kilikuwa kichwani kwako hasa ukienda kucheza dabi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza?
Madabi mishaizoea pale Kongo, nilikuwa nacheza ku Vita Club. Vita Club.
Aliyekuja kumdandia ni Mukoko Tonombe. Yote hii ni furaha ya kile ambacho wanacho Young Africans. Fiston Mayele, nyota mpya wa Young Africans ambaye hakika leo hii amekuja kuonyesha thamani yake katika mchezo wa kwanza kabisa, lakini ni mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wa jadi Simba, akifunga bao pekee na la ushindi kwa wananchi Young Africans. Lakini hapa ninaye nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante, asante.
Ushindi huu una maana gani kuelekea kuanza kwa msimu, lakini mmeupata dhidi ya watani wa jadi?
Maana mechi ilikuwa sasa kwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini ushindi huu inaonyesha katika picha tunaenda katika ligi kufanya nini.
Kitu gani hasa ambacho mlikidhamiria, kwa maana ya kwamba kuona sehemu gani wapinzani wenu waliokuwa bora na mkaenda kuwadhibiti na kupata ushindi?
Tumeona wachezaji bora katikati na sisi mwalimu kafanya mbinu, katikati tumeweza kuweka watu nao na experience, basi tumeweza kudhibiti katikati, mpira umeisha tena.
Mnaamini kwamba hii inakuwa kama vile kitambaa cha kufutia machozi ya kile ambacho mlikikosa katika michezo miwili ya ligi ya mabingwa?
Hichi ndio goli kitambaa cha kufutia machozi na tuwashukuru tumekipata. Basi na imani katika ligi ya makubwa.
Unawaambia nini wananchi kuelekea msimu mpya?
Wasikate tamaa, masaji wakata tamaa na wasikate tamaa, waje kwa wingi uwanjani. Mwaka huu kazi itakuwepo.
Hongera sana.
Asante, asante.
Huyo ni nahodha na mlinzi wa kati wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anakuambia kwamba hiki kimekuwa ni kifuta machozi kwa kile ambacho alikikosa katika michezo miwili, lakini pia akiwaahidi Young Africans kwamba wasikate tamaa, kwani msimu huu unakwenda kuwa mzuri kwao. Huu ni ushindi, lakini ni ushindi mkubwa, ni ushindi mzito ukizingatia kwamba baada ya kutoka hapa Young Africans wanasafiri kwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar. Hivyo unaweza ukafikiria na ukaamini kwamba ni ushindi muhimu kiasi gani kuelekea kuanza msimu huu mpya wa ligi na mashindano mengine kwa msimu wa 2021 2022. Khalid Aucho, how are you?
I'm good, how are you, bro?
Congratulations for the win.
Thank you so much.
What do you have to make of the game?
Yeah, this is for the younger fans because they have been missing it. So it's a great achievement for them, and it's a great achievement for me because it's my first game here, and I won the game, and I won for them.
How do you feel for being in a winning Young Africans team?
It's a great. You don't know what I'm feeling now because I'm feeling too much excitement. Because it's my first game and I have won a cup, so I feel so proud of it.
As you well said that it's your first derby since you joined Young Africans. Did you just see it coming?
No, because we were training and the coach was giving us good tactics, so we just came and with his tactics and we win the game and we worked as a team. That's what he was lacking in. But today we worked as a team. That's how we won.
Congratulations.
Thank you, sir.
Okay, huyo ni Khalid Aucho, nyota mpya wa Young Africans, lakini hapa ninaye Senzo Mbatha-Mazingisa. Senzo, first of all, congratulations. I can just see the smile.
Asante sana. Tonight is a very good feeling. This is a good start to the season. When you start with a win against your rivals like this, it can only motivate the players, and we look forward to a very, very great season. Today we started to see our team starting to play. Today was the fourth official match since we started our preseason. So I'm very, very confident that the coach and his technical bench, what I take as a team here too, they will be able to push the team and we're able to do better this season.
As you well said that you have played 3 games before this one. What do you think was too much different from all the 3 games you have played?
Every game we are playing, we are improving. Every game we are playing, the confidence comes up, your stamina, your endurance, all those things comes in. So with the preseason, which was short, plus these matches, at least the team will start joining now. I'm very happy. We didn't just win. We won, we played a very good game. We won, we could see the quality. You could see the quality of the players that we have there. It's a proper, proper, proper quality player. So I'm very happy for the coach. I'm very happy for the players. I'm very happy for Viongozi. I'm very happy for Dr. Msindo Msolla, Mr. Galip, all the leadership of this club. You know, when you invest your money, your time into something and then you see the results like this, it can only motivate you.
Finally, what does this mean ahead of the new season?
It means that you start with the confidence. It means that our fans can see that you are something that you can offer this season. It motivates the fans. It motivates everybody. So everybody has to give its best. So this is a very, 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 very important win for us. What a best way to win against our Tani.
Thank you and all the best.
Asante.
Huyo ni Senzo Mbatha, anashindwa kabisa kuficha furaha yake katika ushindi huu ambao wanaupata leo hii dhidi ya Simba Sports Club, dhidi ya watani wa jadi. Kama jinsi ambavyo umemsikia, anaamini kwamba hii ina maana kubwa sana kuelekea kuanza kwa msimu mpya wa mashindano 2021 2022. Uwanja wa Benjamin Mkapa, kelele imebakia ni moja tu kutoka kwa wananchi Young Africans, na hii ni baada ya ushindi ambao wanaupata katika uwanja huu katika mchezo wa kufungua pazia la msimu wa ligi na mashindano mengine 2021 2022. Hakika kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia Senzo ni kwamba kila siku wenyewe wanakuambia kwamba wana improve na wanazidi kujiboresha kadri ambavyo wanacheza michezo ya mashindano, na kama umeona kwamba wamecheza michezo miwili kabla ya hapo michezo mitatu, lakini huu ni mchezo wa nne wa kimashindano rasmi msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo wameweza kupata kile ambacho walikitarajia katika mchezo huu wa Ngao ya Jamii kwa msimu huu wa 2021 2022 kwa bao pekee la Fiston Mayele. Unaweza ukasema kwamba Young Africans sio tu kuwa na furaha kwamba wameshinda mchezo, lakini pia pengine mchezo wameshinda kupitia bao la mtu ambaye walikuwa na shauku afanye kitu ili aweze kujitambulisha kwa mashabiki wa Young Africans. Aliye kushoto kwangu ni nahodha wa Simba John Raphael Bocco. John, kwanza pole kwa mchezo.
Asante.
Kitu gani hasa kilikuwa kigumu na kitu gani hasa kilikuwa kizuri kwa wapinzani kiasi cha kupoteza mchezo?
Tunamshukuru Mungu kwanza, tumemaliza mchezo wetu. Tumepoteza. Haikuwa malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa tushinde, lakini tumeweza kupoteza. Tunataka tujifunze kutokana na makosa tuliyofanya leo ili tuweze kwenda kufanya vizuri mwanzo wa ligi tunapoelekea na mashindano yako mbele yetu. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, hata kipindi cha pili tulicheza vizuri, tumejaribu kushambulia. Tumetengeneza baadhi ya nafasi, tumeshindwa kuzitumia, lakini nahisi ndo moja ya vitu ambavyo tunataka tuende tukavirekebishe. Tunawapongeza wapinzani, wamecheza vizuri. Waliweza kucheza kumiliki mpira sana sana kipindi cha pili. Ndio sehemu ya mchezo tunaangalia kwa mchezo unaokuja ili tuweze kupambana, tuweze kufanya vizuri katika mashindano yanayokuja.
Kuna kitu chochote ambacho unaamini kwamba hiki kisinge kuwepo basi mchezo huu ungekuwa mzuri kwenu na mngemaliza kwa furaha?
Hamna, tumecheza vizuri.